Neno letu la siku ya leo linasema expressed will of God and permitted will of God. Expressed will of God and permitted will of God. Tukisema expressed will of God tunamaanisha the origin will of God. Yaani mapenzi ya Mungu ambayo ni ya asili. Eh? Yaani origin will of God. Alafu permitted will of God yani mapenzi ya Mungu ambayo Mungu anayaruhusu katikati ya misafara yetu. Haleluya. Umeshaandika? Au bado hujapata mtu wa kutafsiria? Nimejitahidi na mimi jamani, hujanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka tuzungumze kuhusiana na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu singles wengi mnaingia kwenye mambo bila hata kujua mapenzi ya Mungu yanasemaje kuhusiana na maisha yenu. Hapa tukisema tuulize watu mlioko hapa, tukawaambia nani anajua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake ni yapi? Wengi hapa hamjui. Yaani ni confusion kwenye vichwa. Haleluya. Na Mungu sio Mungu wa confusion. Hayo utasema sijui, mara najiona hivi, mara najiona vile, mara hivi na hivi. Mungu sio mara najiona hivi, mara naona vile. Haleluya. You need to be straight. Sasa kuna watu wengi ambao mko mahali hapa hamfahamu mapenzi ya Mungu juu ya maisha yenu ni nini. Na ni muhimu sana kwa kila mwanadamu kusimama kwenye mapenzi ya Mungu kabla hajaondoka kwenye hii dunia. Ni jambo la msingi sana. Hili neno litawasaidia wale ambao wako kwenye ndoa, lakini hata wewe ambaye hujaingia kwenye ndoa. Na lengo lako wewe single, ili neno usiingie sehemu ya yoyote au usifanye jambo lolote bila kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako ni nini. Haleluya. Sasa hivi tuna ndoa nyingi sana ambazo kuna watu wanateseka, watu wanaumia. Baada ya kuingia kwenye ndoa wamejikuta wanamtafuta Mungu kwa sababu ya matatizo ya ndoa. Na katikati ya kumtafuta Mungu kwa sababu ya matatizo ya ndoa, Mungu akaonekana kwenye maisha yao, alafu akawaambia mapenzi yake juu ya maisha yao. Sasa wengi unakuta mapenzi ya Mungu na situation walizonazo kwenye ndoa yanaweka mgongano. Haleluya. Unakuta sasa umeingia kwenye ndoa, umeolewa na mwanaume, kwa mfano tutolee mfano labda ni Mkatoliki. Haleluya. Hii ni huduma, sisi hatujaja kutangaza dini, lakini natoa mfano. Haleluya. Yes, umeolewa na mwanamume ni Mkatoliki au umeolewa na mwanamke labda ni Mkatoliki. Haleluya. Wakatoliki hawanaga wachungaji. Wakatoliki hawanaga manabii. Wakatoliki hawanaga mitume. Si ndio? Nyie si mko hapa Wakatoliki? Tusaidizane. Kuna wachungaji Katoliki. Kuna mitume. Kuna manabii. Kuna walimu. Kuna wainjilisti. Kuna akina nani? Na mnafahamu mapadri, makatekista na akina nani? Ma sisters na akina nani? Sijui mafaza ndio mapadri. Ma brother. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajikuta umeingia kwenye ndoa na mtu anayejua kuhusiana na mapadri, masista, mabrother na hao wengine makatekista. Hajui habari yoyote kuhusiana na mitume, manabii, wachungaji, walimu wala nini. Katikati ya kumtafuta Mungu kuhusiana na matatizo ya ndoa yako, pengine yametokea matatizo kwenye ndoa. Katikati ya kumtafuta Mungu kwenye ndoa zao, wakajikuta Mungu anajifunua sasa. Baada ya Mungu kujifunua, wanaanza kujua position zao. Na wengine wanajikuta Mungu anawaambia nimekuita kuwa mchungaji, nimekuita kuwa nabii. Haleluya. Sasa anashtuka, mimi tena nimekuwaje nabii wakati mimi mume wangu au mke wangu haelewi kuhusiana na unabii, haelewi kuhusiana na uchungaji, haelewi kuhusiana na hivi vitu. How am I going with it? Haleluya. Kuomba tu ndani kwa masaa lisaa moja au nusu saa, alafu unapiga kelele, unaingia kwenye maombi, Bwana, kama ninavyoomba hapo. Mwanaume anasema kuna ka clip hapo kana fanyaga hivi, ay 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 ya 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 ya. Unashangaa tu. Haleluya.
Anatembea huko. Sasa unakuta sasa mtu mwenyewe ajui. Asikia kwa mtu payagada, anashtuka. Baki shtuka sasa, wewe umelogwa. Unaomba, yeye anajua umelogwa. Anaweza kaenda kiitisha kikao, akaitisha kikao cha ukoo. Haleluya. Anaitisha kikao, jamani, mke wangu amelogwa. Mume wangu kalogwa. Anatupigia kelele saa 8 za usiku. Hatulali. Watu ambao mko kwenye ndoa mnanielewa nikizungumza hapa. Na nyie singles ambao mnakaa sogea tuishi. Simpo hapa. Mnanielewa nikiwa nazungumza hapa. Aya, sogea tuishi. Huyu hapo, huyu hapo. Haleluya. Simaanishi kwamba muendelee kuishi sogea tuishi, ila mbele ya safari tutaelewana tu, si ndio? Haleluya. Sasa mtu wa Mungu, umefika kwenye ndoa, purukushani za heka na haka, mara mtoto ameamka jicho limekaa hivi na unaamua kumtafuta Bwana. Katikati ya kumtafuta Bwana kwa ajili ya mtoto, Bwana anakuja na ya kwake. Haleluya. Wewe uliingia kwenye ndoa kichwa kichwa. Kichwa kichwa, wala ukuwa na hujui kuomba, hujui kufanya nini. Tunao watu wengi sana ambao baada ya kuingia kwenye ndoa ndio wameanza kumtafuta Mungu. Wapo. Haleluya. Yaani tukiita hapa wanandoa, hebu ongea na ushauri singles. Wengi watasimama sema ni mimi. Leo tulikuwa na session ya watumishi wa Mungu. Yaani kuna wengine wanatamani kabisa kwamba mimi natamani hata nipige ukunga. Yaani nianze kuambia singles msiingie kwenye ndoa jamani kabla mjajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yenu. Haleluya. Lakini je, mkiambiwa miemko mmeitanguliza mbele. Yaani unaona kama watumishi wanatuchelewesha. Hawa watu wanatuonea wivu tu. Watu tumekaa miaka 7 tunatafuta ndoa mpaka leo. Wengine mpaka wanakuja wanalia, mimi na matatizo gani? Nani amekuambia usipokuwa kwenye ndoa una matatizo? Haleluya. Nani amewahi kukwambia kwamba mtu yoyote anapokuwa nje ya ndoa ana matatizo? Nani? Kwa sababu kuna watu wengi wako kwenye ndoa na wana matatizo kweli kweli. Na kuna wengi ambao hawako kwenye ndoa hawana matatizo. Haleluya. Yaani huwa tunawaambia kila siku, uwe kwenye ndoa uwe hauko kwenye ndoa, changamoto lazima ziwepo pale pale. Haleluya. Changamoto huwa hazikwepeki, zitakuwepo pale pale, lakini amani ya Kristo iko ndani ya mtu yoyote ambaye yuko ndani ya ndoa au nje ya ndoa. Haleluya. Amani ya Kristo haibagui mtu. As long as umeamua kumtafuta Yesu, Yesu ataachilia amani yake kwenye maisha yako bila kujali wewe uko ndani ya ndoa au bado hujaingia kwenye ndoa. Haleluya. Ninapozungumza hapa natamani mtu wa Mungu uweze kuelewa. Wangapi wanatufuatilia kwenye maombi ya Eli Grabbers? Maombi ya Eli Grabbers ya asubuhi saa 11. Wachache. Mwe mnatufuatilia maombi ya Eli Grabbers ambao mtufuatilie. Umesikia? Saa 11 asubuhi, acha uzembe mtu wa Mungu. Wengine wanataka ndoa saa 11 huwezi kuamka au unaamka kunyoosha nguo. Haleluya. Saa 11 kila siku asubuhi tuna maombi. Na tumekuwa tukifundisha neno kuhusiana na kumpenda Yesu. Haleluya. Yesu anapojaa ndani yako, amani yake itatawala kwenye mazingira yoyote. Iwe kwenye changamoto, iwe kwenye furaha. Yesu atakupa amani ya kwake. Haleluya. Na ndio maana unapokuwa katika changamoto yoyote ile, amani ya Kristo inapokuwa kwa wingi ndani yako, unashangaa unaipita ile changamoto bila kuwa na wasiwasi wowote. Haleluya. Ni changamoto kali kweli kweli. Kali. Lakini unashangaa the power of God is there to push you. Haleluya. Na peace. Unaenda na amani ya Bwana. Haleluya. Kwa sababu kuna watu wengine wakituona hapa tumevaa magauni meupe wanasema, ah, wewe umekaa kama malaika. Shapo hapo. Haleluya. Changamoto hazibagui mtu. Haleluya. Changamoto hazifanya nini? Hazibagui mtu. Tupo tunapita kwenye changamoto, tunapita kwenye Matatizo mbalimbali, lakini hatuyapi matatizo nafasi sisi kwenye maisha yetu. Haleluya. Hatuzipi changamoto nafasi kwenye maisha yetu. Haleluya. Biblia inasema duniani mnayo dhiki. Lakini jipeni moyo. Haleluya. Kwa sababu yeye Bwana yuko pamoja na sisi. Anatutaka tusiogope. Tunasoma neno lake lakini hatuliishi. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Haleluya. Kwa mafadhaiko huwa yanakuwepo, lakini Bwana anatutaka tusifadhaike, tusiwe na manunguniko, tusiwe na mahangaiko kwenye mioyo yetu. Kama tunamwamini Mungu, basi na huyu Yesu tumpe nafasi. Haleluya. People, hebu hakikisheni mnaanza kujifunza maombi ya kumpenda Yesu. Pata nafasi ya kufunga kwa ajili ya kujiombea maombi ya kumpenda Yesu. Unaingia kwenye mfungo kwa ajili ya kumpenda Yesu tu. Haleluya. Sio kila mfungo unaofunga wewe ni mwanangu, binti yangu, kijana wangu, kazi, sijui nini. Toka unafunga miaka na miaka tu wewe ni matatizo ya kwako. Funga maombi kwa ajili ya kumpenda Bwana. Haleluya. Unasema ninafunga tatu kavu nini? Ninampenda Bwana. Naingia kwenye madhabahu, ninasogea kwako Bwana. Neno langu ni moja tu, mfalme wa amani. Ninakutaka wewe, ninakupenda wewe. Nifundishe kukupenda, nifundishe kukujua. Neno la Mungu linasema mjue sana Bwana ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Haleluya. Amani haiji hivi hivi, mema hayaji hivi hivi. Ni lazima tujue namna gani ya kumjua huyu Yesu. Haleluya. Na tunapomsogelea Bwana, lazima atupe mapenzi yake. Lazima atufunulie mapenzi yake. Kwa sababu sifa ya Mungu tunapomtafuta ni kutupa sisi mafunuo juu ya maisha yetu. Kwa tunapotembea hatuna mafunuo, tuna changamoto tunazipita, tunazipata. Lazima tukutane tuna na vitu. Haleluya. Biblia inasema without vision people perish. Haleluya. Yes, sasa kama mtu wa Mungu unatembea bila maono, unatembea bila mafunuo, unaendaje? Hauna direction. Yaani pakikucha utakapoamkia ni hapo hapo. Haleluya. Hayo ni maisha hatari kwa Mkristo. Yaani unaishi kwamba litakalo kuwa na liwe siku ya leo. Naamka. Bwana ajua, Bwana anajua mapenzi yako, mshtue. Ili ukiamka usishie tu Bwana ajua. Ajua unatakiwa upite wapi. Haleluya. Neno la Mungu linasema mtafuteni Bwana ili muishi. Haleluya. Kwa kuna watu ambao mpaka sasa hivi hawaishi kwa sababu hawajampata Bwana. Hawajamtafuta Bwana. Na a lot of people, singles wengi, hawana muda wa kumtafuta Bwana. Wanatafuta wakina Kevin, wanatafuta wakina Jackie, wanatafuta wakina Juliet. Mnajua wenyewe kama jina lako limetajwa, tulia huko huko mbele ya safari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe umekaa ukiingia asubuhi, Baba katika jina la Yesu nikumbuke mfalme wa amani. Miemko inaniua Bwana. Inaniua Jehova. Msogeze huyo Kevin, msogeze huyo Jori. Haleluya. Kuishi, hujaanza kuishi. Amsogeze huyo kijana, amsogeze huyo dada. Mnaishi wapi? Kwa sababu kuishi tu kwenye hujaanza kuishi. Hujampata Bwana ili uishi. People are not living, people are surviving. Watu wanatembea kama misukule wengi, wengi humu. Nafikiri misukule ni wale ambao wako tu kwenye majalala. Siseme mtumishi unakutukana, sikutukani. Kwani misukule ni tusi? Si tusi. Ni kitu kipo. Haleluya. Si ndio? Lakini wapo watu wengi sana ambao They are just surviving. Ni wale ambao anaamka asubuhi hana direction, hajui pa kuanzia, hajui pa kuishia, haelewi. Hayo maisha ni hatari. Single wewe uko mahali hapa, hauna majukumu mengi ya kukusumbua wewe. Haleluya. Hauna majukumu zaidi ya majukumu, labda kama kuna majukumu umejipa wewe sasa ya kumsomesha mdogo wako, kusomesha ndugu wa karibu na wengine. Hayo ni majukumu yako binafsi, umeamua kujipa mwenyewe, si ndio? Haleluya. Tunaelewana vizuri? Haujaingia kwenye ndoa ukutane na majukumu yenyewe. Sasa kama bado hujaingia kwenye ndoa, kwa nini usitafute mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako? Yeremia 29 mstari wa 11 tusomee.
Tusoma Yeremia sura 29 mstari wa 11. Yeremia sura 29 mstari wa 11. Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Anasema kwa maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, sio kuku, ninyi watu. Haleluya. Huyu ni Bwana anazungumza na wewe kwamba anayajua mawazo anayokuwazia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikwambie kitu. Kichwa chako kina mawazo unayojiwazia wewe ni mengi mpaka yanavuruga ubongo, ambayo hayo mawazo unayoyajiwazia wewe mwenyewe unaweza ukakuta kwenye mawazo yote unayojiwazia hakuna hata moja ambalo Mungu anakuwazia kwenye kwako. Halipo. Haleluya. Too dangerous. Kwa sababu kuna watu wanaingia wanapata pressure. BP zinapanda na kushuka. Magonjwa ya mioyo yanawapata. Kwa sababu gani? Ya mawazo ambayo sio ya Mungu. Sio ya Mungu, ya kwao tu. Lakini wameyaweka kwenye mioyo. Wameyatunza kwenye mioyo yao ambayo yanawatesa. Anaamka nayo, analala nayo, anaamka nayo, analala nayo. Mawazo ambayo sio ya Bwana. Umeweka mzigo usiohusiana na maisha yako. Unalala nao, unaamka nao. Wewe unategemea utaishije sasa? Haleluya. Unategemea lazima upotee. Lazima upotee. Kwa hali ya kawaida tu, uko nyumbani mwako, umetunza mizigo ya watu wengine. Si unatamani muda wote aje achukue akupe space. Haleluya. Wewe umeshajijengea nyumba yako. Na umeshajua kabisa, umeshaweka planning kwamba hapa kutakaa sofa, hapa kutakaa nini, kwenye nini store yangu. Nimejenga store inayolingana na matumizi ya kwangu. Humu kwenye store nitaweka hivi na hivi na hivi. Kitanda cha watoto wangu ni hiki na hiki. Sasa sijui niongee tena watoto wa nani, lakini kuna single mothers mko hapa. Kitanda kiko hapa cha nani, cha nani, cha nani. Mmeweka kwenye vyumba tofauti tofauti. Mara anakuja ndugu kutoka Kazura mimba. Haleluya. Anakuja anakuambia naomba nitunze mizigo yangu kwa mwezi. Wewe umeshaweka plani zako hapo. Alafu unatunza mizigo yako hapo. Begi la nguo, sijui nini, wengine kujenga mpaka na kuku, sijui vitu gani. Vyote unaingiza kwenye nyumba yako. Sasa yule kuku akianza shaka, wewe hujawahi kuzoea kuku. Wala haunaga kuku nyumbani mwako. Yule kuku akianza tu kelele usiku saa 10 unaona changamoto, si ndio? Unatamani akwambie, unatamani umpigie simu mwambie ndugu yangu hii mizigo yako ni lini utakuja uitoe? Kwa sababu inakupa kero. Sasa mtu wa Mungu, ndivyo ilivyo. Mna mizigo ambayo sio ya kwenu. Mawazo mengi ambayo yamo kwenye vichwa yenu sio ya kwenu, sio mawazo yenu ambayo ndio yanawapa machangamoto. Mnaamka mko frustrated, akili hazikae, akili hazisomi. Yaani unaweza ukaitwa Jenny, baada ya kwenda huku unaenda huku. Haleluya. Nini? Akili hazisomi. Kwa sababu gani? Mizigo mlioweka haihusiani na maisha yenu. Mimi siwaga nawaambia watu wa Mungu, mimi hapa Nimepambana na mitumba Mwanza hii, nazunguka vyuo karibia vyote vya Mwanza. Kumbe mawazo sio ya Mungu kabisa, hata chembe. Haleluya. Lakini mtoto naamka asubuhi na mtoto wangu na anajitirisha saa nyingine vihuruma, yani naenda na mwanangu huko, saa nyingine naingia mpaka chuo. Nini nauza mitumba. Unazunguka mpaka jua linazama. Unashangaa siku nyingine unatoka na 1000. Sisemi na watu hapa. Haleluya. Nazungumza na watu hapa. Sio lazima uuze mtumba kama mimi. Kuna watu mnazunguka na GPA yenu ya sijui 4.8 sijui ngapi point ngapi. Mnazunguka nao maofisi. Utatoka Tigo, utaenda M-Pesa, utaenda Voda. Yaani utazunguka naenda huku na nini, ngoja nikaangalia hata huku nimeambiwa tuliwahi kwenda na rafiki yangu mmoja mpaka hapo Rock City Mall. Tukaingia mpaka kwenye zile sijui ni movie yale. Tunatafuta tu ajira, tunaenda mpaka kwa Mungu anatuchangaa. Akili zimevuruga nini? Haleluya. Ni yani maisha yakichangana basi popote tu mimi Bwana niishie hapo hapo. Kuna watu mmeishia popote tu mpaka sasa hivi. You are not doing the will of God. Na hapo popote mlipoishia stress tupu. Tupu. Kuna watu mnapokea mpaka milioni 1, milioni 2, lakini hakuna mnachofanya. Hakuna. Na wengine mnafanya lakini hakuna amani mnayopata. Kwa sababu Mungu anasema this is not mine. Hichi sio cha kwangu. Wala sio mapenzi yangu. Haleluya. Hey, nimetoka nauza mtumba. Kabiashara kakafilisika. Hali ikawa mbaya. Nikaingia kwenye maduka, nikaanza kuomba kazi kwenye maduka. Nikapata duka moja, rafiki yangu mmoja akaniunganishia duka moja, nikapata pale. Nikaanza kuuza kwenye duka la mtu. Haleluya. Napiga biashara asubuhi mpaka saa 11, saa 12 jioni. Kuanzia saa 12 asubuhi unatoka nyumbani, saa 12 jioni unarudi nyumbani. Jumatatu mpaka Jumamosi. Naamini Jumapili, Jumamosi tulikuwa hatuingii. Haleluya. Yaani ni jasho linakutoka, alafu biashara kwenye duka ni mkimbizano, tafuta wateja. Jasho lilikuwa linanitoka. Hii sio mapenzi ya Mungu hata. Mpaka siku nilipokuja kufunguka fahamu, nilipohudhuria kwenye gathering kama hii, mtumishi akafundisha kuhusu kusudi. Akili yangu ikagonga kakaka, ikagonga pa pa pa, kanati fulani kakatoka cha. Kasema, huyu anaongelea kusudi, kusudi ni kitu gani? Haleluya. Nilipotoka pale nilienda spidi 360 na mtafuta Bwana non stop, nataka kujua kusudi langu. Mpaka nimesimama kwenye kusudi. Sikunyamaza. Sikunyamaza. Haleluya. Nyie hamnyamazi kwenye maombi ya kuwatafuta kina Kevin, ya kina John, lakini maombi ya kutafuta mapenzi ya Mungu juu yenu. Yaani mtu anaomba hivi, Bwana, mapenzi yako yatimie. Jotefa. Asante mfalme wa amani. Amina. Naamini umenisikia. Na kwa sababu umenisikia, basi haja yangu ndio hiyo. Haleluya. Naenda kulala. Haleluya. Kwa John, huna content za maombi, huna nini, lakini pasha to. Haleluya. Mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako ni ya muhimu. Acha kupoteza muda. Biblia inasema mwenye vingi atadaiwa. Haleluya. Na mwenye vya kwake vidogo na yeye atadaiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwanadamu siku ya mwisho atadaiwa. Anadaiwa kwenye nini? Kwenye mapenzi ya Mungu. Sasa kuna wale ambao wameshajua mapenzi ya Mungu lakini hawajasimamia. Lakini kuna wale ambao hawajui kabisa mapenzi ya Mungu. Nyewe sijui siku ya mwisho mtakuwa kwenye position gani. Tutakuwa tunawapungia mikono. Haleluya. Kwa sababu tunapiga injili lakini huna habari. Mwingine una habari, umechukua tu iPhone. Hiyo iPhone Mapenzi ya Mungu ya juu, unafikiri itakusaidia? Inakusaidia? Yaani utajikuta tu unaingia kwenye portrait picture, unaama unatoka sijui unaenda kwenye video gani gani, mixing the mara slow motion, unaturushia tu slow motion. Hiyo slow motion ndio mapenzi ya Mungu. Haleluya. Yaani ukiingia kwenye mtandao nyewe mnafurahi, mnaona la kuona wadada wana move slow. Naona yani ningekuwa na iPhone Pro, Pro, Pro. Haleluya. Kabla hujawa na iPhone Pro, jua mapenzi ya Mungu ni yapi. Haleluya. Kwenye nafasi yako mtu wa Mungu kumejaa kila cha kwako. Kila cha kwako. Hizi iPhone ziko kwenye nafasi yako. Sasa hivi mnapambana nazo, yani mnahangaika nazo mpaka mtafute sijui mabeki gani gani huko nini na mtafutie unavyoweza baby. Unafikiri kitu kinalazimishwa? Zawadi zinalazimishwa? Hazilazimishwi. Expressed will of God, mapenzi ya Mungu ambayo ni asili. Haleluya. Hii tu haya ni tunaita the origin will of God. Haya mapenzi ya Mungu tunayozungumzia kama expressed will of God. Haya ni yale mapenzi ya Mungu ambayo Mungu anasemezana na wewe kwa mara ya kwanza kabisa. Unamsikia Bwana akisemezana na wewe kwa njia yoyote, iwe kwa ndoto, iwe kwa maono, iwe kwa namna gani yoyote ile. Hii ndio tunaita expressed will of God, ambayo ndio mapenzi yenye uhakika juu ya maisha yako. Haleluya. Tutakuja kusoma story ya Abrahamu hapa ili ujue kati ya kutofautisha kati ya the original will of God na permitted will of God. Lakini sasa hizi nataka nielezee hizi sehemu mbili. Nimesema expressed will of God ni mapenzi ya Mungu ya asili. Yaani kile ambacho Mungu amesemezana na wewe kwa mara ya kwanza ndicho unachotakiwa kukiishi. Permitted will of God, haya ni mapenzi ya Mungu yanayokuja katikati. Yaani wewe unazungumza na Mungu, unamwambia Mungu, sawa uliniambia nifunge 7 kavu, lakini naomba unisaidie nifunge 2 kavu. Haleluya. Mungu alishasemezana na wewe. Ile origin will of God ilikuwa ni kufunga siku 7 kavu. Ila wewe ukamwendea Bwana, nipunguzie kidogo, nahisi kama kuna figo kama lina goro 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 humu ndani. Kwa hiyo fanya basi hata 3 au 2. Haleluya. Unang'ang'aniza hapo mpaka Bwana anakuambia okay then do it. Haleluya. Sasa Mungu akikwambia fanya, haya siyo mapenzi yake, haya ni mapenzi ya kwako umeyalazimisha kwa Bwana. Lakini the original will of God ni zile 7. Haleluya. Ambayo tunasema hizi permitted will of God, mwisho wa siku huwa mara nyingi zinatuletea shida. Tunakosa matokeo au tunaishia pabaya. Kwa sababu gani? Mungu aliyetuumba sisi, aliyeumba mbingu na nchi, amekwambia funga 7 kavu. Ina maana anajua unaziweza. Haijalishi figo linagorogota kiasi gani. Haleluya. Unapomwambia Mungu punguza, yaani watu wa Mungu mnanisikia? Unless Mungu mwenyewe aje akwambie sio wewe umemuomba. Tunaelewana vizuri? Mungu akija akakwambia fanya 3, ni mapenzi yake hayo. Haleluya. Lakini wewe ukimwambia Mungu naomba unipunguzie hapa au naomba nifanye hiki. Haleluya. Akati origin ya kwake ilikuwa ni tofauti na kile unachokitaka wewe, una lose it. Haleluya. Tusomee Hesabu 22. Anza mstari wa kwanza.
Tasoma. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatenda Waamori. Moabu akaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi.
Twende taratibu, twende taratibu, anza mwanzo.
Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akaogopa watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli.
Huyu Moabu amefadhaika baada ya kusikia wana wa Israeli wanaingia kwenye taifa lake. Haleluya. Endelea.
Mstari wa 4. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka, kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi.
Anaenda kumpa taarifa Balaamu ili Balaamu afanye jambo kwa ajili ya wale watu ambao wamekuja. Amepata hofu kwa ajili ya kundi la wana wa Israeli ambao linaingia. Haleluya. Kwenye taifa lake. Kwa anampa taarifa, anataka akampe taarifa Balaamu amsaidie kuanza kuwadhibiti hawa wana wa Israeli wasije wakazuru taifa lake.
Basi njoo wewe nakusihi unilaanie watu hawa,
Anamwambia akamwambia Balaamu kwamba aende akawalaania hao watu.
maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa.
Umesikia? Anasema yeye umbarikie ubarikiwa na yeye umlanie ulaaniwa. Kwa hiyo alikuwa anataka Balaamu aende akawalaani ili walaaniwe wasiweze kufanya chochote kwenye lile taifa. Haleluya.
Mstari wa 7. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaamu wakamwambia maneno ya Balaki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa walio pamoja nawe?
Hebu sikia hapo. Unajua mimi niliposoma hii statement kidogo nilishangaa. Anasema Mungu, mstari wa 9, Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulionao pamoja nawe? Yaani Mungu kana kwamba hawajui ni wakina nani walioenda kumfuata Balaamu. Haleluya. Lakini kiuhalisia Mungu anajua. Kiuhalisia Mungu afanya nini? Anajua. Lakini anaenda anamjaribu Balaamu. Kwa kuna muda tunatakiwa tuwe sensitive sana kwenye ulimwengu wa roho pale Mungu anapokuja kusemezana na sisi. Haleluya.
Mstari wa 10. Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi. Basi njoo nilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mstari wa 12. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa.
Umesikia jibu la Mungu hilo? Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Balaamu alifanya jambo jema kuingia mbele za Bwana, kujua mapenzi ya Mungu, kwenda kule kufanya kile anachotaka, anachoambiwa kufanya na Balaki. Haleluya. Akaamua, ngoja kabla sijaenda nimuulize Mungu anasemaje. Na Mungu anamwambia, Mungu akamwambia Balaamu usiende pamoja nao. Hii ndio the expressed will of God. The origin will of God. Mapenzi ya Mungu kwa Balaamu ya kwanza yalikuwa ni haya. Anasema Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Waliobarikiwa walaaniwi, mtu wa Mungu. Shata baragadosa. Haleluya. Umesikia hicho kitu? Anampa kabisa na usiende. Haya ndio mapenzi yangu nayo yataka kwa wana wa Israeli na kwako, usiende. Endelee.
Mstari wa 13. Balaamu akaondoka asubuhi akawaambia wakuu wa Balaki, enendeni zenu hata nchi yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende pamoja nanyi. Wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balaki wakasema, Balaamu anakataa kuja pamoja nasi. Basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi, wenye cheo wakubwa kuliko wale wa kwanza.
Umesikia hiyo? Haleluya. Unaweza ukawa katikati ya Safari yako Mungu anasemezana na wewe mapenzi yake, alafu inakuja pressure kubwa. Kuna muda wanaweza wakaja watu wanataka na mawazo ya kwao na vitu vya kwao, lakini malengo yao sio mapenzi ya Mungu kwako. Haleluya. Kwa ni lazima uwe sensitive ili kujua kama kile mtu yoyote anachokuletea kwenye maisha yako ni mapenzi ya Mungu juu yako. Haleluya. Huyu Baraki hajachoka. Kaenda kutafuta wenye vyeo zaidi ya wale wa kwanza, wakazungumze tena na Balaamu. Haleluya. Pressure inakuwa pale kwa ajili ya kutaka sasa tena kumuondoa Balaamu kwenye the will of God, kwenye mapenzi ya Mungu. Kuna watu ambao hapa mmeshaondolewa kwenye mapenzi ya Mungu kwa sababu ya pressure ya watu. Inawezekana akawa ndugu, inawezekana akawa ni rafiki wa karibu, inawezekana akawa baby baby. Haleluya. Lakini ndio anakutoa kwenye nini? Mapenzi ya Mungu. You need to be very sensitive. Haleluya. Endelea.
Mstari wa 16. Wakamfikiria Balaamu wakamwambia, Balaki mwana wa Sipori asema hivi, nakusihi neno lolote lisikuzuie usinijie, maana nitakufanyizia heshima nyingi sana, na neno lolote utakaloniomba nitalitenda. Basi njoo nakusihi unilanie watu hawa.
Umesikia hiyo? Anaendelea kumvutia na vitu vingine vizuri vizuri. Kuna watu ambao mko hapa, Mungu ameshasemezana na nyinyi kwa habari ya mapenzi yake, lakini bado kuna mazingira yanawavutia. Niondoke nisiondoke? Hayo mazingira sio mapenzi ya Mungu kwenu. Haleluya. Kuna watu mko kwenye mahusiano sasa hivi na ma handsome na ma beautiful. Haleluya. Lakini ulishaoteshwa mpaka kwenye ndoto kwamba huyu sio wa kwako. Ila ukiwaza handsome, beautiful, really, naondokaje? Haleluya. Lakini mapenzi ya Mungu sio yeye. Ndoto Mungu anasemezana na nini na ndoto? Sio ndoto za nyoka tu, mpaka za kwenu zinazohusiana na maisha yenu mnaambiwa. Lakini mnakuja na ndoto za nyoka, mnasahau hizo za umuhimu. Mwe mnakuja na ndoto za mapenzi ya Mungu, mtushirikishe ili tuwakwambia, kama ni mapenzi ya Mungu nenda. Hizi za nyoka tutapambana. Haleluya. Kwa kuna pressure ambayo watu wana, na huyu ni shetani. Shetani akitaka kukutoa kwenye mpango, atatumia kila pressure kwa ajili ya kukuondoa kwenye sehemu ya Mungu. Atatumia kila namna, vizuri vinono vitakuja ili tu uweze kutoka kwenye position. Watatokea kwambia hii ofisi haustahili kwa hapa, njoo kwenye ofisi yangu, nitakulipa pesa nzuri, nitakukodishia nyumba, nitakupa na gari la usafiri, nitakupa hiki na hiki. Lakini sio mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana ni ukae kwenye hiyo ofisi, hauna gari, hauna nyumba, kiwango cha mshahara ulicho nacho hakinaweza kisikizi mahitaji yako, lakini Bwana anasema kaa hapa hapa ili uwezo wangu udhihirike. Jagadobayanda. Sijui kama kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Haleluya. Unapozungumza hapa, mtu wa Mungu, jitafakari. Jitafakari, sababu ninaamini nazungumza na watu wazima hapa. Haleluya. Na Roho Mtakatifu yuko kazini kukusaidia kulielewa neno lake. Kwa hatupo kwa ajili ya kupoteza. We will gain today. Haleluya. Ukitoka hapa utakuwa tofauti. Habari za kukaa kila siku mnazunguka zunguka ziishe. Ziishe. Haleluya. Tumezunguka sana na sisi. Tulizunguka, lakini Bwana alipokuja tukasema hapana, tunabana hapa. Tunakaza hapa. Walipokuja na pressure zao tukazikataa, tukachomoa. Haleluya. Nini? The will of God. Ndio tunazosimamia hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka hilo kichwani, sijui ni pressure gani ulionayo inayokukimbiza kwenye mapenzi ya Mungu. Weka hapo. Ili tunapoondoka hapa hiyo pressure hata kabla ya maombi huo umeshaipiga buti. Haleluya. Niambie ondoka. Hauna ajenda kwenye maisha yangu, unanipotezea muda. Si ndio mizigo tunayozungumza hiyo. Haleluya. Endelea.
Mstari wa 18. Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza.
Balaamu anajitahidi mwenyewe kupambana.
Anajitahidi kidogo kuweka weka, anasema Balaamu akajibu akaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza. Haleluya. Hey, unaona kuna wakati wanakuja na unajitia ni unapambana nini, oh, sitaki kumkwaza Yesu wangu, sitaki. Kwani una shida gani? Mama, mimi tunaelewana tu mwanangu. Mimi niko vizuri, mimi niko vizuri. Hapana, Yesu wangu hajaniambia kama ni wewe. Hajaniambia bado. Mbona mna complicate maisha? Yesu gani huyo? Yesu gani? Yesu yupi? Mimi mwenyewe na Yesu. Na Yesu. Nasema kweli. 19.
Mstari wa 19. Basi sasa nawasihi, kaeni hapa tena usiku huu, nipate kujua Bwana atakaloniambia zaidi. Mungu akamjia Balaamu usiku akamwambia, kwa kuwa watu hawa wamekuja kukuita, enenda pamoja nao, lakini neno lile nitakalokuambia ndilo utakalolitenda. Basi.
Inaitwa permitted will of God. Haleluya. Balaamu angekuwa na akili asingerudi tena kwa Bwana kuuliza kwamba wamekuja tena wanataka jibu jingine. The will of God ilikuwa ni ile origin. Haleluya. Jibu la Bwana lilikuwa ni la kwanza, alirudiki tena. Haleluya. Mungu akishasemezana na wewe, nimekuita kuwa nabii, usianze tena kuwaza mimi ni nabii kweli au labda mchungaji, wewe unaniona kama mchungaji. Haleluya. Mungu amesemezana na wewe, nimekuita kuwa mfanyabiashara wangu mkubwa. Mimi nitaweza? Ninavyojiona labda karanga ndo naweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu, mstari wa 19, eti Balaamu karudi tena mbele za Bwana. Anasema basi sasa nawasikaeni hapa tena usiku huu nipate kujua Bwana atakaloniambia zaidi. Very big mistake. Haleluya. Yaani hakikisheni tunakuwa sensitive watu wa Mungu. Mambo ya rohoni, mambo ya rohoni ukiendea kichwa kichwa unavurugwa. Unatoka kwenye position. Biblia inasema shetani, haleluya, ni mwerevu. Haleluya, ni mwerevu sana. Neno la Mungu analo. Kwa akikutaka kukudaka popote, anacheza na wewe kwenye maisha yako kila siku. Ataweka vindimu vya kila aina kukutoa tu kwenye nafasi, kukutoa kwenye mapenzi ya Mungu. Sio kwamba Mungu asemezani na nyinyi. Nyinyi wengine mmeshaambiwa na Mungu, wewe njoo uniimbie, sina hela. Haleluya. Sina pesa. Nani alikwambia wito wa Mungu unatanguliza pesa? If you are really called by God, pesa should not be something to start with. Haleluya. Mungu anataka moyo wako, mtu wa Mungu. Nilikuwa nazungumza na watumishi wa Mungu. Naambia changamoto ya waimbaji wengi Tanzania, pesa. Ndio maana hatuna results. Hatuna matokeo. Mwimbaji apige miguu anaenda kumtafuta Bwana bila pesa. Tanzania hii umpate. Haleluya. Umpate, nakwambia nauli. Nauli. Hajakaa vizuri, chakula. Watu wa Mungu, jifunzeni kumpenda Yesu. Ukimpenda Yesu, nauli sio issue ya kufanya wewe usiache kumtumikia Bwana. Chakula sio issue ya kufanya wewe usimtumikie Bwana. Umeitwa sehemu kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Give me whatever it takes. Lakini mimi nipo kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Kwa sababu gani? Sitegemei pesa mimi, namtegemea Bwana. Christ is our life. Sio pesa. Haleluya. Pesa sio maisha yetu. Maisha yetu, uzima wetu ni Yesu. Na hili ni somo pana ambalo linahitaji kwanza ujue kumpenda Yesu. Kwa sababu kuna watu hata habari za kumtumikia Mungu mnaangalia mazingira. Mko hapa. Mko hapa mnatumika makanisani kwenu, lakini unaangalia mazingira. Yaani leo upepo umekaje kaje? Huu upepo wa leo unaona kama dalili ya mvua kama inataka kunyesha, siendi.
Wewe, are you serious kabisa? Loana. Haleluya. Loana. Kama unataka kumtumikia Mungu, loana, nenda kanisani. Yaani wachungaji hatuconsider. Unamtumikia mchungaji, unamtumikia Bwana. Kwa nini usilie magotini kwa Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Nigerians. Mimi napenda kuwatolea mfano. Waimbaji wa Nigeria. They pray, they fast, wanatoa sadaka. Tanzania yetu hii waimbaji wengi sio watoaji, wenyewe ni watakaji. Hallelujah. Because they are moving with no anointing. Upako wao ule wa kwanza ndio wao wanatembeaga nao miaka yao yote. No new anointing. Kama mko hapo waimbaji, pokeeni hilo kitu. Make yourself a sacrifice to God. Jitoe dhabihu kwa Bwana. Usikae unatafuta Mungu hajawahi kumwacha mja wake. Mungu hajawahi kumwacha mcha, yaani yoyote yule mwenye hofu ya Bwana, yoyote yule anayemcha Bwana, Mungu hajawahi kumwacha hata siku moja. Hajawahi. Haleluya. Sisi kuna muda tunaenda hotelini kulala, hatuna hata pesa ya kulipa hotelini, lakini tunaingia hotelini na tuna sign, wenyewe wanajua tunazo, lakini hatuna hata shilingi 10 ya kulipa hotelini. Lakini ndani ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, pesa inapatikana, hoteli tunalipa na ya kula tunapata. Tunaondoka tuko vizuri kabisa ndani ya Kristo. Haleluya. Lakini sio pesa inayotuzuia kwenda kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo nawafundisha watu wa Mungu, naambia kumtumikia Mungu hakuangaliwi na mazingira. Umekosa sehemu ya kulala kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Kaa nje, zunguka kwenye mitaa, omba, shote pasagada. Nini? Nimeamua kujisacrifice kwa Bwana. Haleluya. Nimeamua. Unajua sisi tukisimama hapo tukaongea, unasema mtumishi wewe unasema mnakaa hotelini. Ambiaga mtumishi huyu hapa. Hotelini. Yaani kama tunajua saa nyingine wanatushangaa hotelini. Haleluya. Dakika chache, dakika chache, yaani hatueleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa na wewe kwenye watu wa Mungu mwenyewe msikaririshwe kwamba watumishi wa Mungu ndio wanaotakiwa kupiga magoti sana. Hauwezi ukaperform kwenye business yako kama hutaamua kusacrifice yourself for Christ. Die for God. Hallelujah. Let your flesh die. Uwa matakwa yako. Uwa ubinafsi wa kwako. Yaani mama ambaye ukiingia kwenye maombi ni ya kwako tu, ya kwako tu, ya kwako tu. Yaue kwanza. Ingia kwenye maombi, tafuta matakwa ya Bwana. Be ready. Kuwa tayari kwa mapenzi ya Mungu na kuyafanya. Hiyo tunaita sacrifice. Hallelujah. Hauwezi ukaubeba mzigo wako kama hauwezi mwenyewe kuwa sacrifice, kujisacrifice yourself to Christ. Hauwezi ukaubeba mzigo wako, msalaba wako. Na neno la Mungu linatutaka tubebe msalaba yetu. Kila mmoja ana msalaba wake. Haleluya. Na huo msalaba, mtu wa Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Haleluya. Ni mapenzi ya Mungu. Yesu alisema atakayenitaka mimi abebe msalaba wake anifuate. Haleluya. Hajasema hivi, huduma tano: manabii, wachungaji, walimu, wainjilisti, mitume. Mkitaka kunifuata mimi, bebeni misalaba yenu mnifuate. Haleluya. Mkinitaka mimi. Hajasema hivyo, amesema yoyote yule anayetaka kuwa mwanafunzi wake abebe msalaba wake amfuate. So as a Christian, msalaba wa Yesu unakuhusu. Haleluya. Msalaba wako huo ni wa kwako. Kwa hiyo hakikisha unaubeba, na kila mmoja anabeba msalaba wa kwake kulingana na nafasi ya kwake. Kwa hiyo usiende kuchungulia kwa Judy, mbona kwako kama mwepesi au kuhusu. Haleluya. Msalaba wa Judy na msalaba wa Jackie Na msalaba wa John tofauti. Haleluya. Nazungumza hivi, gharama atakazolipa John, gharama atakazolipa John na gharama atakazolipa Jackie tofauti. Kwa hiyo don't copy. Pambana na hali yako. Pambana na msalaba wako. You need results, mtu wa Mungu, pay the price. Lipa gharama. Tunapataje matokeo watu wa Mungu? Mbona mnapenda mleta? Tokeni na habari za madeko, madeko, nyewe madeko kila kesi madeko. Baby baby, achana na baby baby. Haleluya. Pambana kwanza kwenye huu msalaba. Shikilia kwanza msalaba. Baby baby itakuja baadaye, kwanza waga ni muda tu. Haleluya. Unafikiri ukiingia ndani kila saa utakuwa ni baby baby? Akishatokea tu hapa. Hapa akishatokea tu mmoja. Baby linapungua. Tena unalisha kwa kuvuta baby baby. Haleluya. Mko hapa single. Lakini ni single mothers. Haleluya. Lakini hamjifunzi maisha. Kuna watu mmezaa watoto wawili, watoto watatu, mtoto mmoja, mko hapa, you are struggling with life. Kumlea mtoto mmoja tu, akili imekukaka hivi. Haleluya. Ukiamka asubuhi unasikia kizungumzungu, mtoto anakusalimia, shikamoo, unampigia kelele. Ah, amekusalimia wewe ni mzazi wake. Unampiga, anakupigia kelele nini? Ulimzaa wa nini? Haleluya. Pambana na Yesu, beba msalaba wako ili uweze kumlea mtoto wako. Haleluya, mna watumishi. Yaani mimi jamani, naomba mnipe maombi, mnifanyie maombi. Baba wa watoto wangu hakumbuki watoto. Mtu mzima hakumbushi kulea. Haleluya. Wajibu wa kwake hakumbushi. Mtu mwenye uchungu na mtoto wake hakumbushi kulea. Pray, mtu wa Mungu. Pray. Haleluya. Omba, usitegemee mwanadamu. Badilikeni. Badilikeni watu wa Mungu, toka kwenye matakwa unayoyake kwako. Tafuta mapenzi ya Mungu, yajue mapenzi ya Mungu, yaishi. Ishi humo. Nyie mitandaoni mnakaa tuishi humo, humo wapi? Haleluya. Yaani mko vizuri kwenye misamiati vya kwenye mitandao, kakitokea haka unako, kakitokea haka unako. Mama na la live love ndo live you, live. Misalaba kwako umeushindwa. Unaenda kuandika kabisa live you people. Haleluya. Sasa hivi tuliosoma Cuba, umesoma Cuba. Ni watu. Mna dhambi nyingine mnajitafuta. Ulisoma Cuba, umesoma Kalangalala Primary, Nyankumbu Girls. Unaona kama mlisoma Cuba nyie. Dhambi mbona mnajitafutia jamani? Achaneni na mitandao, mnaweza kuwa mnatafuta dhambi jamani. Hawa watu wanaweza kukuingiza kwenye dhambi bila kujua. Unamalizia kuandika tuliosoma Cuba, unakufa. Unaenda wapi mtu wa Mungu? Hey! Hey! Yaani mko vizuri, mko active. Maisha yako serious hivyo. Yasipokuwa serious tutaishi. Mnafanya maisha yao serious sasa yako serious. Ndio maana tumeambiwa tubebe misalaba yetu. Tusipoibeba hii misalaba tutaishije? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amka, beba msalaba. Kuna watu misalaba yenu hata hamjui iko kuna gani. Mnaamka tu asubuhi, tuliosoma kumbe ulisoma. Msalaba wako umeuachia kazura mimba huko swaswalu. Alafu Cuba unapajua. Hata kupajua upajui. Basi tu kwenda na pesa ya mtandao. Achaneni na mitandao. Haleluya. Ipeni break. Na tafuteni kwanza mapenzi ya Mungu, si ndio? Hayo ndio yana maana. Tena na hizi za kusoma Cuba hazita haya, toka umeandika tulisoma Cuba. Shilingi ngapi umeingiza mtu wangu? Umeingiza kiasi gani? Labda umejenga labda hata ploti, hata choo tu labda. Nyumbani choo kinakaribia kudondoka cha wazazi wako. Umekirekebisha kwa kusoma Cuba. Haleluya. Kuna watu vinaingia, mimi naelewa nyewe vinavyoingia. Mnacheka lakini anawaingia. Si ndio? Kuna watu mnaishi nyumba za serikali. Mnaishi nyumba za watu, sio za kwenu. Alafu mko kwenye nyumba za baba zenu wamepanga kwenye serikali. Alafu unaingia kwenye mtandao mnasema tumeisoma Cuba. You people, are you serious?
Haleluya. Mapenzi ya Mungu. Kuna binti mmoja akaja, watumishi naomba mnisaidie. Yaani maisha ya kwangu, familia yangu inanitegemea mimi, hali yangu ya maisha ni mbaya, maisha yangu ni magumu. Alafu sasa na huyu boyfriend sio sema, siwezi nikasema namtegemea, hata niona kama nakuwa kama nataka pesa sana, nataka pesa. Lakini kila ile ikiingia ninayopata, nikitaka kufanya marekebisho nyumbani, linatokea ili mara bibi kaugua, mara mama nataka kwenda sijui kufanya operation sijui ya kitu gani. Hali haikai vizuri. Nikasema sasa wewe unasema nyumbani kwenu mvua ikinyesha ndoo mnazokinga ni zaidi ya moja, alafu bado unang'ang'ana na baby. Haleluya. Unang'ang'ana na baby. Baby mwenyewe anakutaka muingie kwenye mapenzi, kila siku anapiga kelele. Tusex. Namwambia jamani tusiingie kwenye mapenzi kwa sababu nakuwa naota saa nyingine nafanya na mapenzi na nyoka, mara sijui chula, mara sijui kitu gani. Naambia tukae wa utakatifu mpaka Mungu atakaposema tufunge ndoa. Sasa wewe maisha ya kwako haujayajenga vizuri. Baby mwenyewe hajakaa vizuri. Kwa sababu ni kabinti kadogo tuna miaka sijui 20 na ngapi. Ndogo tu. Lakini kamkamata baby, yani ni baby, kila akija story zake ni baby, kila ni baby, mpaka alipokuja kusema sijui nyumba, sijui nikasema he. Nikamwambia mwache kwanza baby. Shughulika na maisha ya kwako kwanza. Jijenge wewe mwenyewe kwanza. Alafu huyu baby akukuta umejijenga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui mnanielewa vizuri. Watu wa Mungu, ndoa sio kitu cha kukimbilia. Mbona mnaitikia kwa huzuni? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Najua kinachowasumbua ni hisia na miemko. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Lindi tuliwauliza, hisia na miemko zinaanza kwa kijana wa miaka mingapi? Wewe hapo umesoma biolojia, tuambie miaka mingapi? Kuwa na confidence, usijiachie tu, hata kama utakosea watakusahihisha. 18. Mwingine madaktari. Mama bana nani dada au mama?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hali tulionayo sasa, mimi niko kwenye mahospitali huko. Samahani, lakini samahani kwa ninachotaka kukisema.
Hamna shida.
Anakuja binti ana miaka 14 anakuja kutoa mimba, anakuja kufanya abortion, na maongezi yake yote, kwa mfano wale ambao wako medical person wanafahamu, tukishampa mtu kapo kadaa kakumpa ile tumlaze kidogo wakati wa procedure ile, akianza kurudi huwa na mambo ya kuropoka, ni haya haya baby baby tu hivyo hivyo, na hisia hisia hiyo mihemko na nini, akimaliza ni hivyo.
Kwa hiyo tayari. Kwa hiyo tayari. Siku nyingine
Na hata ukikaa naye mezani baadaye ukaanza kumhoji moja mbili tatu, ni yeye. Kwa hiyo hisia na mapenzi kwa sasa tuweke maximum miaka 15.
ete dole kabisa mama.
Na tena yawezekana hata 15 ni mbali sana, kuanzia darasa la 6 la 7.
13 hapo. Asante. Haleluya. Lindi walisema kuanzia miaka 9 mpaka mingapi? Kule wengine wakasema 13 kwa wa kike. Wa kike au wa kiume? Wa kike. Wa kike ni miaka mingapi? 13. 9. Wa kiume kuanzia 13. Sasa niliwauliza swali nikamwambia, haya mtoto wa miaka 9 amekamatwa na hisia. Na sasa hivi mpaka watoto wa miaka 5. Mtoto, usicheke, tunakutana na cases. Mtoto wa miaka 5 anaanza kushika shika, shika shika. Ukimuuliza umefanyaje, nasikia tu panawasha. Haleluya. Mdogo. Shetani ameamua kuvuruga kizazi. Kwa usipoamua kuamka hatavuruga. Ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu, watu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ni miaka 9 ameshaanza kupata hisia na miemko. Huyu tunamfanyaje? Tumuingize kwenye ndoa au tunafanyaje? Miaka 13 ameanza kupata hisia na miemko. Kijana wa kiume, mtoto wa kiume, tufanyaje? Tumwachishe masomo tumuingize kwenye ndoa kwa lengo la kuhakikisha tunadhibiti hisia na miemko. Tufanyaje sasa?
Wewe una miaka 28, 30, hata kama ni 40. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, jijenge, build up yourself. Jijenge. Haleluya. Jijenge ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo kuna udhibiti wa hisia na miemko mpaka wakati wa Bwana unapofika kwa ajili ya kule unakokuendea. Inawezekana. Haujawahi kuingia kwenye maombi unakuwa na maombi ya kumpenda Yesu, being with Christ, au ukiingia kwenye maombi unakuwa na feeling ya kupata hisia na miemko. Haleluya. Ukiingia kwenye maombi muda mwingi hisia miemko hazipo, si ndio? Si ndio? Sasa kama unapoingia kwenye maombi hisia miemko hazipo, ina maana Yesu anakutaka sana hapo kwa sasa hivi. Kwa ajili ya nini? Kujijenga. Haleluya. Kujijenga ili uyajue mapenzi ya Mungu kabla hujakimbilia huko unakotaka kukimbilia, usije ukakosea. Sasa hivi kwenye ndoa watu wanaanza kutafuta sasa permitted will of God. Yaani sasa hivi watu wako mezani wanacheza na Mungu sasa, wanatafuta kushauriana na Bwana. Kwenye ndoa watu wameshavuruga ile origin will of God inagoma kulingana na condition za ndoa zao. Kwa wanajikuta wameingia kwenye permitted will of God ambayo sasa sio origin will of God. Sio mapenzi ya Mungu ya kwanza. Ni ule msukumo wa kwao. Sasa wanazungumza na Bwana, wanamrudia Bwana kama alivyokuwa anamrudia Balaamu. Mungu ameshasemezana na wewe mapenzi yake juu yako, alafu unamrudia Mungu. Unaonaje nimfanyeje sasa hapa? Labda niachane na huu biashara niende kwenye issue fulani. Kwa sababu gani? Condition nilionayo, mume wangu kuna muda anabweka kama simba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaelewana watu wa Mungu. Miemko, hisia sio kigezo cha kuingia kwenye ndoa kabisa. Hivyo vitu ukiingia navyo kwenye ndoa, mwanamume mmoja hatakutosha, mwanamke mmoja hatakutosha. Utajikuta unahama, huyu hatakutosheleza, utajikuta akitokea tu mmoja anakubipu bipu hapa, lakini wewe hujui nimeolewa na pete, haujakaa vizuri tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeishia mstari wa ngapi? Endelea.
Mstari wa 21. Endelea 21. Balaamu akaondoka asubuhi, akatandika punda wake, akaenda pamoja na wakuu wa Moabu. Hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda. Malaika Bwana.
Umesikia hiyo? Mungu alimwambia Balaamu aende. Baada ya Balaamu kumrudia Mungu mara ya pili, Mungu alimruhusu. Si tumesoma kabisa. Mungu mwenyewe alimruhusu Balaamu baada ya kumrudia kumwambia Mungu, wanataka tena niende. Wamekuja viongozi wa juu wanasemezana na mimi niende. Mungu akamwambia basi nenda, lakini usifanye kile nitakachokuambia. Mungu Bwana. Haya. Sikia hapo hiyo point.
Mstari wa 22. Hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda.
Hapo tu. Mungu alimruhusu, alafu hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda. Kwa hiyo alikuwa hatakiwi kwenda. Haleluya. Be sensitive, be sensitive with the permitted will of God. Tunaelewana vizuri? Hakikisheni mnakuwa sensitive watu wa Mungu. Hizi ni saa nyingine zinakuwa ni matakwa ya kwetu. Alafu Mungu ametupa sisi wanadamu free will, freedom of choice. Tunapong'ang'aniza yeye anakuambia choose. Lakini nimeshakwambia uzima wako uko hapa. Haleluya. Ametuambia mwenyewe kabisa kwamba tuchague uzima, tutafanikiwa sisi na uzao wetu. Lakini sisi tunaamua kuchagua laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasira yake ikawaka kwa sababu Balaamu alikwenda na yeye ndo alimruhusu. Endelea.
Malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpinga. Basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Na yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake amekwisha kuufuta. Punda akageuka upande ili kuiacha njia, akaingia shambani. Balaamu akampiga punda ili kumrejeza njiani. Kisha malaika wa Bwana akasimama mahali penye bonde katikati ya mashamba ya mizabibu, tena penye kitalu upande huu na kitalu upande huu.
Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajisonga ukutani, akamseta Balaamu mguu wake. Basi akampiga mara ya pili. Malaika wa Bwana akaendelea mbele, akasimama mahali pembamba sana. Hapakuwa na nafasi ya kugeukia mkono wa kuume na mkono wa kushoto, wala mkono wa kushoto. Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajilaza chini ya Balaamu. Hasira yake Balaamu ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake. Bwana akakifunua kinywa cha yule punda, na akamwambia Balaamu, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hizi?
Huyu ni punda wa Balaamu, anazungumza na Balaamu. Mungu alifunua kinywa kwa punda. Haleluya. Yaani Balaamu hakuwa sensitive kwenye spirit kujua what is happening. Haleluya. Matakwa ya kwake yalikuwa yako juu. Emotions. Haleluya. Mapenzi ya kwetu kuna muda yanakuwa yako too high. Kwa hiyo yanavuruga mapenzi ya Mungu. Kwa sababu Mungu amekasirika, hasira ya Bwana imewaka, lakini Balaamu hata haelewi. Mungu mpaka anamtumia punda, Balaamu haelewi. Na ni mtu ambaye anasema ngoja niende kwa Bwana nimuulize. Kama anaenda mpaka kwa Bwana kumuuliza, ina maana huyu mtu rohoni yuko vizuri. Na Bwana anasemezana naye. Sasa katika safari ambayo ameamua matakwa ya kwake ayape nafasi, kashindwa kumsikia Bwana. Bwana anasemezana na yeye kwa ishara, kwa njia mbalimbali, lakini kashindwa kumsikia Bwana kwa sababu matakwa ya kwake yalikuwa juu sana. Ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu. Kuna wakati matakwa ya kwetu yanakuwa yako juu kiasi kwamba Mungu anasemezana na wewe husikii, uelewi. Anaweza akatumia hata mti. Unataka kwenda kule kwa mtu kakuangukia mbele yako, pa! Yaani anakuambia usiondoke, mti haujazungumza tu, lakini ule mti tu kukudondokea pa! Yaani ungekudondokea kwenye kichwa kidogo tu ungeondoka. Lakini Bwana akushtua pa! Hivi usiondoke hiyo safari unayoenda. Nasema hivi, hiyo ndoa unayoingia usiingie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini love imekolea. You know baby, in this world you are my world. Haya, your word. Mmefikishana wapi na your word? Haleluya. Hapo hapo mlipo na your word, mmefikishana wapi? Kama sio Mabatini mnazunguka, Nundu mnapita, Buzuruga mnakanyaga, Nyegezi mnarudi, mnaishia Sahara. Haleluya. Ndio mnatalia hapo. Mkienda sana Instagram tuliosoma Cuba bila kwenda Cuba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma tumalize.
Mstari wa 29. Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki, laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu ningekuua sasa hivi. Yule punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako na umenipanda maisha yako yote hata leo?
Punda huyu anamwambia Balaamu,
Nimezoea kukutenda hayo? Akasema, la. Ndipo Bwana akafunua macho ya Balaamu, akamwona malaika Bwana amesimama njiani, ana upanga mkononi mwake umekwisha kufutwa, naye akainama kichwa, akaanguka kifudifudi. Malaika Bwana akamwambia, mbona umempiga punda wako mara tatu hizi? Tazama, mimi nimekuja ili kukupinga, kwa sababu njia yako imepotoka mbele zangu.
Anasemaje? Rudia tena hapo.
Tazama, mimi nimekuja ili kukupinga, kwa sababu njia yako imepotoka mbele zangu.
Anasema nimekuja ili kukupinga. Huko unakokuendea sio sehemu ambayo Mungu anataka uendee. Anasema njia zako zimepotoka mbele yangu. Haleluya. Simama mwambie Mungu, yani katika maisha yako mwambie Mungu, naomba unionyeshe njia ya kwako iliyonyooka, isiyo na makando kando ambayo itanifanya nipinde, niondoke, niende kinyume na mapenzi yako. Hiyo ni maombi yako ya kila siku, alafu vunja matakwa ya kwako. Haribu. Mwambie Bwana, nifundishe njia yako. Niongoze katika njia iliyonyooka. Hallelujah. Christianity is about being serious. Usipokuwa serious ndani ya Ukristo, utaenda kwenye mbingu ya magorofa marefu. Haleluya. Utatokewa na Mungu ajua. Tunaelewana vizuri? Tena Mwanza hii nyie magorofa yatawahusu.
Yesu asifiwe sana. Nimesema Ukristo ni lazima uamue kuwa serious. Acha maisha ya madeko, funga, omba, soma neno. Kama ulikuwa darasani una uwezo wa kuingia usiku ulali mpaka uhakikishe umesoma biology, umesoma kemia, umesoma tena organic chemistry. Haleluya. Hii ni organic chemistry, yale mahesabu, zile calculation, zile chemical, mimi zilinishinda. Ufahamu uligoma. Haleluya. Lakini nilipambana nazo mpaka mwisho nikapata zero. Cheka tu, cheka, cheka. Unayecheka, sijasoma Cuba, lakini ni raia wa mbinguni mimi. Haya, mpigie Bwana makofi. Haleluya. Nasema hivyo kwa sababu gani? Akili nilikuwa nazo, ila zilifungwa na wataalamu. Siwezi kuomba, sijui kuomba, zikakamatwa. Kuna watu hapa akili zenu zimefungwa na wenyewe. Haleluya. Ndio maana nakwambia Christianity is about being serious. Usipokuwa serious, unakufa na ufahamu una. Mungu, Mkristo yoyote amempa maisha mazuri. Mkristo yoyote amempa kitu kikubwa sana. Lakini userious wetu ndio unaotufanya yani kutokuwa na userious kwenye maisha, kwenye mambo ya Mungu ndio kunatufanya tunashindwa kuishi maisha ambayo Mungu anataka tuyaishi. Nenda kwenye maombi, mwambie Mungu, maisha yangu unayoyaona, yani unayotaka mimi niishi yakoje? Atakuonyesha. Wangapi wanaota ndoto? Hata kama unaotaga za kuku wanakimbizana, oh, nyosha. Nyosha, hata kama mliota uliota unapigwa kichwa na bibi, nyosha tu. Nataka nione ambao hawaoti, haya washusha. Wangapi hawaoti? Katika maisha yao hawajawahi kuota ndoto kabisa. Nyosha mkono. Umenyosha? Wote hapa mnaota, si ndio? Na ndoto ni lango la mawasiliano baina ya mtu na Mungu. Haleluya. Japo shetani analitumia pia kwa ajili ya kuvuruga watu wa Mungu. Sasa kama kila mmoja anaota, kuna namna ambayo Mungu anasemezana na kila mmoja kwenye ndoto, lakini tunakuwaga akili zetu tumevurugwa kiasi kwamba tunashindwa kumuelewa Mungu anaposemezana na sisi. Haleluya. Mapenzi ya Mungu yanakuja kwenye ndoto mnazozilala usiku. Na karibia kila siku kuna watu wanaota ndoto, na wengine ndefu mpaka wanakumbuka. Na wengine mmeandika. Hizo mlizoandika ndio mapenzi ya Mungu kwenu. Alafu nenda kwenye ndoto zako, kumbuka ndoto zako zote. Andika hizo ndoto kwenye daftari, ziweke kwenye daftari, weka kwenye memory. Alafu kaa, alafu revise yourself. Jiangalie wewe na ndoto ulizoziota, maisha yako yakoje. Ukiona kuna tofauti tu ujue umeenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Haleluya. Achana na zile ndoto za kukimbizwa na bata. Tumeelewana vizuri? Hizo za kukimbizwa na kuku na nyoka, si hizo ni za kupigana kwenye ulimwengu wa roho. Mpigane, kuna vidude na kukimbiza na kuvurugia maisha, pambana nazo. Zile ambazo Mungu anasemezana na wewe kabisa, unaona unaota ndoto saa nyingine unaambiwa hii njia unayopita, unatakiwa muda wa kwenda stand unafika wewe unakoroma. Unatakiwa uripoti saa 3 asubuhi ndege ya airport, wewe unaenda saa 5 ndege ishakuacha siku nyingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa zipo nyingi. Wengine mnapewa, mnaona kwenye ndoto mmefungua mibiashara mikubwa, mna mibutiki mikubwa mikubwa, mna vitu mnafanya vikubwa vikubwa. Wengine mko kwenye madhabahu mnasimama mnafufua wafu, wengine mna kanisa zima linadondoka pa. Haleluya. Lakini ulipo na ndoto zako zilipo sehemu mbili tofauti. Haleluya. Yaani wewe hata kwenye permitted will of God haupo. Wewe uko kwenye mapenzi yako mengine ambayo unazunguka nayo kwenye dunia. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu? Malizia watu wa mtu wa Mungu, tuombe tuondoke. Mstari wa 35.
Malaika wa Bwana akamwambia Balaamu, enenda pamoja na watu hao, lakini neno lile nitakalokuambia ndilo utakalosema. Basi Balaamu akaenda pamoja na wakuu wa Balaki. Balaki alipo sasa, Balaamu ameenda kwa ushinikizo wa kwake, sababu Mungu alikuwa anapinga hii safari, lakini baada ya kuona ameng'ang'ana akamwacha aende. Sababu Balaki aliposikia kuwa Balaamu amefika, akatoka kwenda kumlaki. Unaona? Mpaka mji wa Moabu ulioko katika mpaka wa Arnoni, ulioko katika upande wa mwisho wa mpaka huo. Balaki akamwambia Balaamu, je, mimi sikutuma watu kwako kwa bidii ili kukuita? Mbona hukunijia? Je, siwezi mimi kukufanyizia heshima nyingi? Haleluya. Mtu wa Mungu, heshima msitafute kwa wanadamu. Heshima itafute kwa Bwana, wanadamu watakuheshimu tu. Ng'ang'ana niheshimu, niheshimu, achana na kuheshimu. Waache waje kuheshimu, waache. Piga goti kwa Bwana, simama kwenye mapenzi ya Mungu, heshima itakuja tu. Haleluya. Position zetu zinatuheshimisha. Mimi hapa nilikokuwa nakunywa pombe, unafikiri nilikuwa naheshimika? Niko nazunguka hapo vila na vikaptula vangu, unafikiri ungenikuta leo ungenisalimia? Kipindi niko nazunguka hapa vila, unafikiri ungenisalimia? Siondoke sana mtumishi, kumbe alikuwa anavaa kaptula. Neema ya Bwana ni kubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine hapa leo Ijumaa mkiondoka hapa mnapitia hapo na mshindwe kwa jina la Yesu. Hiyo miguu kabla hujafika ipya urudi. Haleluya. Nakwambia hivi, ungenikuta mimi kipindi hicho niko na mizura yangu bushori na nimepiga na kepu zangu, niko na kaptula zangu, nimepiga zangu li shati langu likubwa na dunda. Na dunda oya oya. Oya oya, ungeniheshimu. Haleluya. Unafikiri ungekuwa na uwezo wa kuweka kitu useme unanisikiliza? Tulikuwa tunasikilizana wavuta bangi kwa wavuta bangi. Yaani nilikuwa nikipiga bangi hata wale wanafunzi wa kunasoma nao wanaogopa, wanapita pembeni. Sio kwamba wananiheshimu, wanasema, huyu anaweza hata kukuja kana kakisu. Haeleweki. Haleluya. Neema ya Bwana ni kubwa. Neema ya Mungu ni kubwa. Haleluya. Nazungumza na wewe nakwambia neema ya Bwana ni kubwa. Ikuchomoe hapo ulipo, ikupeleke kwenye mapenzi ya Mungu. Ikuondoe kokote walikokufunga, ikurudishe kwenye mapenzi ya Bwana. Hiyo neema iliyonivuta mimi kule, ikanileta hapa, ikutoe na wewe popote ulipowekwa, ikupeleke kwenye mapenzi ya Mungu. Zote pasagado. Haleluya. Tumeamua watu wa Mungu, we will serve God and we will never disappoint him. Haleluya. Ni hivi, shetani sehemu yoyote alipoamua kuachia nati, amevuruga. Tunaenda kufanya utaratibu kwenye ulimwengu wa roho. Ataachia mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa, wilaya kwa wilaya, wataachiwa watu wa Bwana. Jorabo satapayagades, na watayafanya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Watayafanya mapenzi ya Bwana by force, by fire. Tunaelewana watu wa Mungu? Wewe mlembo basi unajua kuomba. Mlembo muda wote umekazana na misimu ya foni, wengine sijui zile zinaitwa iPod. Nini? AirPod. Nilikuwa nimesahau kwa muda. Haleluya. Wengine toka zile AirPod zile hawasikii, hawaelewi dunia iko wapi. Unaweza ukamuita oya, njoo, haelewi AirPod. Muulize anasikiliza wimbo gani. Mnajua wenyewe mnasikiliza nyimbo gani. Sio lazima tuzitaje. Zote za duniani mnazielewa zote, mpaka watoto wenu wanajua. Yaani mpaka watoto wenu wanazijua nyimbo. Alafu sio kama ni nyimbo za Bwana. Zikiwa za Bwana, labda tumepindua ajenda kwenye ulimwengu wa mwili. Ajenda, nimepindua ajenda. Hiyo ajenda yenyewe hujaipindua kabisa kiuhalisia, wewe ndio umepinduliwa. Haleluya. Kanisani humu wengi wamepinduliwa.
Lakini ukikuta kwenye status wameandika tunapindua ajenda, ukimuuliza umepindua ajenda gani, hajui lolote, haelewi lolote. Watu wa Mungu, beautiful, beautiful of a person is the position. Haleluya. Wewe kwani unafikiri unaweza? Tunakutana na wadada warembo, sijui sura zimeenda zikakata kona, zikatoka Cuba zikarudi Uturuki, zikarudi zikaenda sijui wapi, yaani kote China wakapita, Japani wakatengenezwa vizuri, wakaja wakafikia Tanzania. Haleluya. Lakini kwa sababu hawako kwenye position, dunia ikiwatazama ina no respect. No respect. Haleluya. Lakini kuna wadada kawaida tu, tusiende mbali sana, si ndio? Tumekata kona tu hapa Mabatini, Buzuruga, Nyasaka, Kazuramimba, Kigoma, tukaingia Geita, tukatoka Katoro, tukapiga pa, tukasogelea Busisi, Sengerema, tukafikia hapa. Haleluya. Lakini position zinatufanya sauti zetu zisikike mpaka kwenye mataifa mengine. Haleluya. Sinach aliimba sema, let nations come and get answers from my lips. And here I am. Here I am. Jamani, no, kuna mnanitegea mimi. Haleluya. Sianguki, sifi, sifanyi chochote. Tunawapindua wao. Haleluya. Hivi hao watu hawajui mimi ni raia wa wapi. Kiatu chenyewe ndo najifunza hapo, nataka kunigongesha. Sijakata kumasa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeishia wapi? Nikumbushe. Nikumbushe tuingie kwenye maombi. Na wewe ukumbuke. Kwa hiyo hatuelewani hapo kwamba yuko kwenye position. Nilikuwa nasema hivi, let nations come and get answers from your lips, from your mouth. Tengeneza mazingira ya kuleta mataifa kuja kuchukua majibu kutoka kwako, kwa sababu uweza wa Bwana uko juu yako. Holy Spirit aliweka uweza kwa Yohana na Petro ambao hawajasoma shule na wakatoa majibu kwa watu. Haleluya. Huyo huyo Roho Mtakatifu aliyoweka uweza ndani ya Petro na Yohana na wengine kina Paulo, ameweka uweza ndani yetu. Kwa tuna uwezo wa kutoa majibu kwenye mataifa mbalimbali. Here I am. Here I am. Mimi nawaambia mtu wa Mungu, endeleeni kuniangalia kabla sijaondoka. Haleluya. Endeleeni kucheka tu. Umesikia? Siku nikifyatuka, majibu nitakuwa nayatolea angani. What do you say? What do you want? Muda huo Kiingereza ninacho filo sio cha Kitanzania wala cha Kimarekani wala cha Kibritish. Kiingereza changu ni cha mbingu za juu sana. Haleluya. Kuwa na uchungu, mtu wa Mungu. Biashara yako itoke kwenye mipaka. Ivunje mipaka. Ipite. Isiishie tu Katoro na hapa. Umesikia? Kuna singles wengi wamejenga majumba yao, wana majumba yao. Wengi tu. Miaka 25, miaka 26, 30. Wana majumba yao hivi hivi tunapozungumza hivi hivi. Tunapokutana kwenye nani za singles hizi wamejenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, ukimtegemea Bwana hakuna linaloshindikana kwenye maisha yako. Hapa Mwanza bado plot hazijafika kama Arusha. Haleluya. Arusha kuna viwanja mpaka milioni 200, milioni 300, na ni kiwanja ambacho ukija Mwanza unaweza ukanunua milioni 8, milioni 5, milioni 10. Haleluya. Fanya treat akili yako kwanza kuwaza maendeleo. Haleluya. Sasa ili uwaze maendeleo ni lazima ujue mapenzi ya Mungu ni yapi kwenye maisha yako. Na ukishapata mapenzi ya Mungu ni yapi, ukasimama hapo, Maendeleo utayapata. Kwa sababu Mungu hatakuacha uaibike. Kwa sababu umeamua kusimama kwenye sehemu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina mengi kwa leo. Mungu awabariki sana. Tumeelewana vizuri kabisa. Tumeelewana vizuri. Wangapi wakitoka? Kwa sababu gari mmepaki wapi? Gari zenu mmepaki wapi? Aya, viti zenu mmepaki wapi? Garage. Umesema? Shell petrol station inatafuta nini? Na mafuta umekosa hata 5,000 ya kukutoa tu hapo Buzuruga kukuleta hapa na kukurudisha imekukosa. Mungu unamtolea sadaka gani? Haleluya. Umesikia sadaka, akili zimebadilika, zimegeuka. Tuliza akili kama mwanzo ilivyokuwa. Cheka kama ulivyokuwa unacheka mwanzo. Sadaka isikutolee jino lako likaondoka, yani ukatoletea sura ambayo sio ya kwako. Baki kwenye sura yako ile ile ya mwanzo. Tulikuwa vizuri tu. Tumeelewana vizuri? Nasemaje? IST mmepaki wapi? Hamna. Hey. Bado mko mna save? Mnajenga nyumba? Nyumba mnazo? Kweli kabisa kabisa. Msijibu haya wenye nyumba zao ambazo wanajenga, wanaenda ambao mnajenga. Yaani be real to God. Ambao mnajenga hata kama ndio uko kwenye msingi, nyosha mkono. 1 2 3. Wewe umemaliza? Kabisa kabisa, una uhakika? Surely, surely. Are you sure? Lakini wewe sio single. Umejenga kwa mmesaidizana. Ya kwako mwenyewe. Kabla hujaolewa? Kweli? Umesikia? Kabla hajaingia kwenye ndoa, kajenga na nyumba ishaisha. Umepangisha. Wewe unaweza ukajua kusema ya tatu. Mbili. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mtu wako. Haleluya. Tunataka watu wa Mungu tuhakikishe tunapata vitu. Sio unakuja kukaa kwenye viti hapo unacheka cheka alafu ukiondoka unaenda kula dagaa. Dagaa kula luxury, sio kwa umaskini. Haleluya. Sio tunazunguka mitaa ya Mwanza ni harufu ya dagaa. Haleluya. Dagaa iwe ni chakula luxury kama Kigoma. Haleluya. Wale dagaa wa Kigoma wale singo elfu ngapi kilo, sijui 7,000, sijui elfu ngapi. Kwa huku tunakula tule dagaa luxury. Unaingia hotelini, nimependa leo kula dagaa. A 5 star hotel unaagiza dagaa. Sio kwamba jamani leta dagaa za 1,000. Haleluya. Nyie ambao mnaendelea kujenga, ambao mlikuwa mmenyosha mkono mnasema mnajenga. Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hizo nyumba ambazo mnaendelea na kujenga sasa hivi, tunaachilia nguvu ya Bwana ingie, with the speed of Holy Ghost, mweze kuzimaliza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Shata paragadesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkitoka hapa naanza kusave hela, mnunue na magari. Kila siku mnatembea miguu mpaka inakaa kakamaa. Bado mjapata waume. Pata wanaume na tunashindwa kuelewa huyu ni binti ni mtu gani. Mnashindwa, mwisho wa siku mna confuse watu. Halafu asubuhi mko mna trot mazoezi. Sisi tukiangalia tunashindwa kuelewa. Kwa sababu sasa hivi wanaume naona wako majimu yao kifua hivi. Kwa sasa unashangaa unasema, kwani huyu amejazia na yeye ni gym? Kumbe tu ni binti wa watu tu. Hujamwangalia vizuri sana kwa karibu. Haleluya. Lakini ukiwa na kagari kako, hata kama umejazia misuli imejazia hivi, tunasema huyu unaona atakuwa vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio? Watu wa Mwanza, amkeni ete? Amkeni. Gari hizi IST, Vitz, milioni nyingine milioni 5, 3, 8. Pesa ndogo sana hiyo, mtu wa Mungu, kwako wewe kuingiza gari ndani. Ndogo mno. Wangapi wananielewa nikizungumza? Haleluya. Piga kazi, piga kazi. Ingiza hata IST hapo ndani.
Ingiza hata vitu. Yaani useme mtumishi unaongea hivi unaelewa? Naelewa. Yesu huyu aliyepasua bahari ya Shamu. Haleluya. Atengeneze njia kwenye maisha yako na wewe. Ambapo hakuna njia, aweke njia. Haleluya. Tunaenda kuomba mapenzi ya Mungu ukayafanye. Na unapoenda kuyafanya kuna jibu utakuja kutuletea. Kuna mikoa tukienda tunakutana na magari, singles wanakuja na magari yao. Arusha wadada wengi wanaendesha magari. Wengi sana wana apartment za kwao. Na hawajaingia kwenye ndoa. Haleluya. Dar es Salaam pia. Sasa Mwanza au mmewaacha na mashoga zenu? Waambieni kuna carpet la kijani jamani. Haleluya. Labda wana wasiwasi kwamba ni nje, waambieni carpet lipo zuri. Amen. We are going higher. We are moving extraordinary. Kwa hiyo waambie kwamba wale wako extraordinary. Pale unaweza kuona kama ni majani, ni carpet nzuri. Kwa ukilia unalia unavyotaka mwenyewe. Ukiomba unabwaya bwaya wala uchafuki. Haleluya. Mungu awabariki sana.
Ongeza makofi, ongeza makofi. Ongeza hayo makofi kwa Bwana. Wangapi wameelewa neno vizuri kabisa? Kwa hiyo tukija wakati mwingine tutaona magari yamepaki huko kote. Si ndio? Amen. Lakini ukumbuke kukaa kwenye mapenzi ya Mungu. Haleluya. Amen. Neno zuri sana mtumishi, Mungu akubariki sana kwa kunitengenezea marafiki. Mimi nataka nione mabadiliko. Nisipoona mabadiliko nitawagaya. Si nilishawagaya mara ya kwanza mkanirudisha. Nataka nione mabadiliko. Haleluya. Amen, amen. Kabla ya kuingia kwenye maombi, twende tukamtolee Bwana sadaka.
Omba kwa staili yako, omba kwa staili yako. Unasikia kukaa, unasikia kusimama, unasikia kutembea. Sanda neno la Bwana kwa ajili ya kutokuelewa. Geuza, geuza, geuza. Tunaondoa matakwa yao, tunavunja matakwa yao, tunavunja. Kimbia, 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 kimbia. Sota paraga. Agaga, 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 agaga. Haya, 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 haya. Hawachawi.